Basi mmemalizana hapo au nikuachie dakika kadhaa za mwisho mwisho kuhitimisha jambo?
Naam, utaniachia kama dakika 3 hii.
Naam, mtazamaji, tupitie magazeti tena hapa asubuhi hii kwa mara nyingine. Nianze na gazeti la Habari Leo. Habari Leo lenyewe limeandika ukurasa wake wa kwanza, UDSM kuijadili katiba kwa mwaka mzima, waandaa makongamano ya mfululizo, waonya dhidi ya ushabiki wa kisiasa. Baada ya malumbano, mijadala mbalimbali kuhusu katiba mpya ya nchi na Rais Jakaya Kikwete kuridhia kuwa nayo, wasomi nchini wamejipanga kutoa mchango wao. Hatua hiyo imetokana na jumuiya ya wataalamu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDASA kuandaa makongamano endelevu ya kujadili mchakato wa katiba hiyo. Shein, ardhi itamilikiwa na umma, ni habari kutoka huko Zanzibar. Lakini vivyo kuna habari inasema meya kutoka Chadema acharukia wa Machinga ashirikiana na mkurugenzi jiji kuwafurusha mazishi ya waliouawa Arusha yafanyika. Kukiwa na picha kubwa hapa mtazamaji, askari wa jeshi ya wananchi ya Tanzania JWTZ kikosi cha wanamaji wakipita kwa heshima mbele ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi SMZ Dr. Ali Mohamed Shein wakati wa maadhimisho ya miaka 47 ya mapinduzi ya Zanzibar huko jana alifanyika uwanja wa Amani Unguja. Hili ni Habari Leo. Mwananchi lenyewe limeandika Arusha simanzi, Askofu Laizer asema Makamba anauelewa finyu wa Biblia. Ni habari moja tu kurasa wa kwanza hiyo, kukiwa na picha kubwa ikionyesha hayo maandamano ya kwenda kuaga miili ya hao marehemu wawili waliouawa wakati wa maandamano ya Chadema mjini Arusha hivi karibuni. Ni gazeti la Mwananchi, habari moja tu, Arusha simanzi. Nipashe limeandika IGP Mwema, waziri nahodha kikangoni, watakiwa waachie ngazi, washtakiwe mahakamani, maelfu wajitokeza maandamano ibada waliouawa Arusha, na maandamano yafanyika kwa amani bila ulinzi wa polisi. Dr. Shein akunjua makucha Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar imeandaa sheria itakayowabana viongozi na watumishi wa umma wanaotekeleza majukumu yao kinyume cha maadili ya uongozi pamoja ili kujenga misingi ya utawala bora. Ni Dr. Shein akunjua makucha Zanzibar, hayo ndio aliyosema. Lakini vile vile wataka Dowans iondoe baraza la mawaziri. Habari hii tuiangalie kwa undani kidogo. Inasema moto wa fidia kwa kampuni ya kufua umeme wa dharura wa gesi wa Dowans imezidi kuwaka. Safari hii mapendekezo yaliyojitokezwa kwa baraza la mawaziri livunjwe kwa kuwa limeparaganyika kuhusu suala hilo. Ni ukurasa wa 4, habari hii inasomeka hivyo. Ni gazeti la Nipashe kukiwa na picha pia hapa ikimwonyesha mwenyekiti wa Chadema na mbunge wa jimbo la Arusha mjini Godbless Lema. Mtanzania limeandika majonzi Arusha, maelfu waaga vijana wawili waliouawa kwenye maandamano. Askofu Laizer Mbowe wawasasambua Makamba na IGP Mwema. Na hapa ni habari hiyo tu kubwa ambayo imeoneka kwa uwazi zaidi ukurasa wa kwanza. Kwa na kichwa cha habari nasema pumzikeni kwa amani. Hili ni Mtanzania. Tanzania Daima sauti ya watu limeandika msiba wa mashujaa Chadema wailiza Arusha, walijilinda kwa amani bila polisi hata mmoja, hata hadi makaburini. Mbowe atoa tamko zito, ahamasisha maandamano nchi nzima. Maaskofu wamshushua Makamba kwa kutumia hovyo Biblia. Mashirika 50 ya laani serikali kwa kutumia vibaya polisi kuua. Wakili Dowans itadhoofisha nchi, afichua mashahidi walioitetea TANESCO ICC, atoa tahadhari kuhusu msimamo wa sita. Mmoja wa mawakili mahiri wa kujitegemea nchini Kennedy Fungamtama ameiomba serikali na umma upuuze ushauri wa aliyekuwa spika wa bunge Samuel Sitta wa kutaka serikali kukataa kuilipa fidia ya shilingi bilioni 94 kampuni ya kuzalisha umeme ya Dowans, kwani ushauri huo unaweza kulidhoofisha taifa kwa kuliingiza katika matatizo makubwa. Hiyo ni kwa ufupi, lakini zaidi gazeti la Tanzania Daima, wakili Dowans asema Dowans itadhoofisha nchi. Ni gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Tugeukie michezo mtazamaji. Katika michezo na gazeti la Bingwa hapa, Bingwa limeandika Yanga mbende mbende yalambwa 2-0 na Simba fainali Mapinduzi Zanzibar. Beko Balaa aokoa mabao kibao. Dalali kicheko Manji, Messi kuiua Arsenal FC Mzimba.
amshtukia Mtemvu. Na vile vile Bingwa limeandika hawaponi, Baka wamtegemea Messi kuiua Arsenal, Beckham kuikosa Man U. Ni kwa kifupi gazeti la Bingwa michezo na burudani. Habari Leo limeandika Simba yalipa kisasi. Simba jana ilifanikiwa kulipa kisasi kwa mahasimu wake Yanga baada ya kuichapa mabao 2-0 katika mechi ya fainali za Kombe la Mapinduzi iliyochezwa kwenye uwanja wa Amani huko Zanzibar. Haya, Poulsen awafariji wa Tanzania. Hili ni Habari Leo. Mwananchi limeandika Simba bingwa Mapinduzi Cup yayadhiri Yanga kwa mabao 2-0. Star sasa kuwania nafasi ya 5 na 6, lakini vile vile Misri waitibulia Tanzania viwango vya FIFA. Hili ni Mwananchi. Nipashe, Simba bingwa kombe la Mapinduzi, Tanzania chali tena viwango FIFA. Moto ZFA washika kwenye paa. Hili ni Nipashe. Mtanzania limeandika Mtemvu atolewa kafara Yanga, Simba na Yanga zabebwa Zanzibar. Lazima kieleweke. Hawa ni mchezaji wa Simba Emmanuel Okwi na Job wa Yanga, Nsa Job wa Yanga wakichuana vikali kwenye mchezo wa ligi kuu raundi ya kwanza iliyofanyika katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza Oktoba mwaka jana. Hapa ndio Simba alinyukwa 1-0 na Yanga kama sikosei. Hili ni Mtanzania. Na Tanzania Daima michezo, Poulsen awapoza wa Tanzania kesho kuivaa Sudani mshindi wa 5, na wadau wamlilia Neema Emmanuel. Huyu ni mwanamichezo na viongozi wa netiboli mpira kapu jijini Dar es Salaam jana walijitokeza katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam kwenye mazishi aliyekuwa mchezaji wa netiboli wa timu ya taifa Neema Emmanuel. Zesco yatua kuzikabili Simba na Yanga. Hili ni Tanzania Daima, sauti ya watu. Ni katika michezo hiyo, na bado tunaendelea na kipindi cha Jambo Tanzania. Marini aweze kuendelea na kipindi hiki cha Jambo, muda unatupa mkono kweli kweli, lakini vile vile niangalie kwa undani habari ya Poulsen awapoza wa Tanzania. Kocha wa timu ya soka ya Tanzania Taifa Stars ya John Poulsen amewapoza wa Tanzania kwa kueleza kwamba kushindwa kwa timu hiyo kuingia nusu fainali ya michuano ya nchi za bonde la mto Nile kusiwakatishe tamaa, kwani timu yake iko katika hali nzuri ila ilikosa umakini kwa baadhi tu ya mechi. Hiyo ndio Poulsen awapoza wa Tanzania, lakini kesho kuivaa Sudani mshindi wa 5. Hayo ni mapitio ya magazeti, tumeangalia kurasa za mbele kabisa, lakini tukageukia michezo na burudani, na hayo yalojiri ndio hayo, lakini kubwa zaidi Marini bila kujificha kabisa anafurahia ushindi wa Simba watandika Yanga 2-0 kombe la Mapinduzi hapo jana kule Zanzibar. Marini nimehitimisha.
Asante, shukrani sana Rahel kwa habari hizo. Naona unafurahi sana ukisoma hiyo habari ya Tanzania inawania ushindi wa 5.
Inawezekana kwa sababu hizo zipo, lakini ni kwa kiwango ambacho kwa kweli tutakuwa ni tuko mbali sana. Simba ukiwa mshindi wa 5 wa 6, lakini unajua ili uonekane ukishia ya 3 inakuwa nzuri zaidi. Lakini Simba tumeingia kwenye mashindano ya mto Bonde Nile, lakini tutaweza tu Marini.
Na tunawania nafasi ya 5. Asante sana Rahel. Shukrani kwa udondozi huo wa magazeti. Saa 2 kamili inakaribia sasa, tumebakiwa kama dakika 8 hivi. Wacha tumalize na watu hawa ambao wameshiriki mkusanyiko wa mazingira Cancun, Mexico. Wacha tuambie mambo mengi sana. Wakati ule wa Copenhagen, Denmark, kulitajwa kwamba kundi la Tanzania lilikuwa ni la pili kwa ukubwa ukiondoa Nigeria. Mara hii mlienda wangapi?
Nadhani tulikuwa kama karibu 20, nadhani 20 na kitu, 20, yeah. Kwa sababu ni tunatoka sekta mbalimbali. Kwa hiyo kulikuwa na ambao wameenda kupitia tiketi ya serikali na kuna ambao tulienda kupitia tiketi ya mashirika yasiyo ya serikali kama mimi.
Na pia sasa hivi ndio wanasema mambo ya mazingira yako sokoni. Ukitaka mambo yako yafanikiwe basi tengeneza shirika lolote la kimazingira tu.
Sidhani kwa sababu sidhani kama ni kweli kwamba mazingira yako sokoni, isipokuwa nadhani dunia inajaribu kuangalia, inajaribu kutoa fedha kuhakikisha kwamba nchi au jamii zijiandae kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, na kama labda mtu tu anakuja labda kwa ajili ya kupata fedha, nadhani atakuwa hawatendei haki watu, kwa sababu Inabidi kwa kweli njia mwafaka zipatikane kwa kweli za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Sio swala la kwenda.